Angalia, mbona hapa kwa kaka leo kuna nzi na kuna harufu kali, ni nini shida? Ndipo kujua kwamba kaka yuko ndani.
Mtu kama anaishi peke yake atafute mke, kama ni mwanaume atafute mke, kama ni mwanamke awe na mtu ambaye anakaa naye.
Sasa angekuwa kaka yangu hapo ameoa, yaani hata kama amepata shida na umwa angeweza kuwaishwa hospitali.
Wanavyosema anatumia pombe sigara kali ndio sifahamu.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Hapa ni katika mtaa wa Osunyai Yara, kata Osunyai, jijini Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Innocent Asenga maarufu kama Kaka. Anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 32. Kijana huyu ni dereva bodaboda. Majira ya asubuhi amekutwa amefariki dunia akiwa ndani kwake, huku mlango ukiwa umefungwa. Majira hayo ya asubuhi, kuna jirani ambaye alikuwa anafanya usafi maeneo ya nje hapa, kwa sababu nyumba hii ambayo alikuwa anaishi Innocent ni nyumba ya wapangaji, licha kwamba ni nyumba ya wazazi wake. Jirani akasikia harufu pamoja na inzi katika eneo la mlango. Baada ya hapo akahisi kitu, lakini akazunguka uani, akaona dirisha pia limefunguliwa. Kuchungulia akakuta mwili wa Innocent umelala kitandani na akiwa amefariki dunia. Kwa mujibu wa mashuhuda, wanasema kwamba ni mwili huu huenda una siku 5 hapa ndani kutokana na namna ambavyo ulivyo na mara yake ya mwisho kuonekana. Na ndani ilikuwepo pikipiki yake, na walivyokuja askari wa kata pamoja na wananchi wakachukua chuma na wakavunja mlango huo wakaingia ndani, na baadaye polisi walifika na kuchukua mwili huo kwenda kuhifadhi katika chumba cha kuhifadhia maiti. Hata hivyo, baadhi ya mashuhuda waliozungumza wametoa ushauri kwa watu wanaishi peke yao kutofanya hivyo, kwa sababu ni hatari zaidi pindi linapojitokeza tatizo ukiwa peke yako unakosa msaada, kama ambavyo Innocent yeye alijifungia ndani pamoja na pikipiki yake na akafariki dunia.
Nilikuwa nimeamka asubuhi nikawa nafanya usafi. Baada ya kuwa nafanya usafi nilikuwa nafagia, nikasikia harufu. Kuangalia kwenye pazia nilikuta nzi. Ndiko nikaita mwenzangu nikamwambia njoo angalia, mbona hapa kwa kaka leo kuna nzi na kuna harufu kali, ni nini shida? Ndipo kujua kwamba kaka yuko ndani. Tukamsubiri Baba Asha, tukamwambia, akasema kwamba muite balozi. Ndipo alipomuuliza balozi ndio akaja. Alivyoniambia aliniambia anaenda Mererani. Kwa kweli kuishi peke yako ni hatari. Mtu ni uolewe kabisa. Mimi mwenyewe binafsi natafuta mchumba. Mimi mwenyewe ni single mother. Hapana. Imenitisha kweli jamani. Ha? Kabisa hatari. Sababu hamna msaada. Ungelikuwa na mtu angejua kwamba mtu anaumwa ama vipi, lakini hamna. Yeye ndio kuchungulia dirishani akasema mtu huyu hapa ameshafariki. Hamna aliyefungua mlango. Hapana, zaidi ya maskari ndio aliyevunja. Ya uchimbaji, lakini ana muda hajaenda. Kwa hiyo mara nyingi anakuwa tu yuko ndani. Na kutoka kwake kwa huyu kaka ni jioni kwa jioni, mchana huwezi kumuona. Haitabiriki. Saa nyingine unaweza kushtuka tu mtu ameruka geti kafungua mlango wake kaingia.
Mimi sijafahamu zaidi. Nafikiri mimi ni majirani tu hapa, nafanya kazi shule ya Imani hapo. Sasa nikawa nimepita hivi nikakuta tukio kama hili, nikaongea na rafiki yangu hapa, akawa amenielezea. Basi wakasema haparuhusiwi kuingia kwa mpaka polisi wawepo. Ndio tukafanya utaratibu wa kutafuta polisi, wakaja. Ndio kama hivi tukachungulia dirishani, dirisha liko wazi. Basi tukaangalia, tulichokiona huko ni mtu alishakufa. Nafikiri ana kama siku 5 au 4. Ndio. Hali ndani ya chumba ni salama, sio mbaya.
Wanaoishi peke yao watafute wenza wao kwa kweli. Kuishi peke yao ni uongo. Yaani mtu kama anaishi peke yake atafute mke, kama ni mwanaume atafute mke, kama ni mwanamke awe na mtu ambaye anakaa naye, kwa sababu sasa magonjwa ni mengi, unaweza ukashikwa na presha usiku, hata mtu akusogezea hata maji au akuita jirani hakuna. Lakini ukiwa na mwenzako itakuwa ni rahisi kupata huduma ya kwanza.
Mimi ni mamangu mdogo amenipigia simu, mimi nakaa duka la simenti. Nipigia simu kuna mtu amefariki hapa. Yuko mwenyewe, anaga mke hamna. Oh, nikasema ngoja nikimbie mimi nikamuone. Ndio nikaja. Yaani hata kama amefikisha miaka 20 na kitu. Kwa kumchungulia yenyewe sijui kama amefikisha miaka 20 na. Sema vijana wa siku hizi hawataki kuoa. Hawataki kuoa, wanaogopa majukumu.
Sema tu vijana tuoe, maana tupo. Maana angekuwa sasa hivi ameoa, angekuwa na mwanamke wake, asingeweza kufia ndani, maana angekuwa na mtu wa kuweza kumsaidia na angejua shida pia ni nini. Maana mpaka amekufa ndani ni kwamba yuko peke yake ndani, hakuna mtu ambaye anaweza kumsaidia. Kwa hiyo vijana wasikimbie majukumu, wanatakiwa waoe, vijana waoe, wasichana tupo. Wasichana ni wengi, wanatakiwa waoe, wasichana ni wengi, wasichana ni wengi sana. Kwa hiyo vijana wanaogopa majukumu. Vijana wanaogopa majukumu. Vijana wanaona kwamba akioa gharama za binti anataka sijui hela ya kusuka, ya mafuta, hela ya nini. Kwa hiyo inawapa nini changamoto, wanaona kuliko aoe bora akae peke yake. Sasa angekuwa kaka yangu hapo ameoa, yaani hata kama amepata shida na umwa angeweza kuwaishwa hospitali, unajua angeonekana na umwa, lakini mpaka amefia ndani inamaanisha kwamba hakuna mtu wa kumsaidia, ndio maana akaweza kufia ndani. Kwa hiyo tunashauri tu vijana waoe sasa hivi hivyo wapate watu wa kuwasaidia, wasikimbie majukumu. Watu wanasaidiana sasa hivi, ukifanya kazi na mimi nikafanya kazi, tunaweza tukafanyaje, tukasaidiana, tukaweza kuendeleza maisha yetu hivyo. Vijana waoe na sisi tupo tunataka kuolewa.
Asante. Jina naitwa Tobias Kambei, ni balozi wa shina namba 8. Saa 4 hivi nilipigiwa simu kwamba kuna mtu kafia hapa ndani inatoa harufu. Nikampigia mwenyekiti akaniambia nije nishirikiane na maaskari kutoa mwili. Tulipofika hapo tukaangalia kweli mwili upo ndani, ndio tukaita maaskari. Nasadikika pia kijana wa Toyo na toyo yake imekutwa hapo ndani. Ndio maaskari wamechukua mwili, hakuna anachojua zaidi ya hicho. Ndugu yake akai mbali, babake mdogo anakaa kwa hapo chini kidogo, na kaka yake pia anaishi huku chini. Tulifanya utaratibu wa kumpigia, ndio akaja hapa kaka yake.
Na inakadiriwa labda siku ngapi alikuwa ndani?
Ni by siku 5.
Zaidi ya siku 5.
Wito wangu hii kuishi kijana peke yake haipendezi kabisa. Hili swala la kufuatilia vijana waache kuishi wenyewe. Sijui ni mazingira ya maisha kutoka huko, maana wanasema kijana alikuwa mkorofi, anashindwa kuishi na kaka yake.
Na alikuwa anatumia kamnyweso kidogo, sigara kali.
Wanavyosema anatumia pombe sigara kali ndio sifahamu, lakini pombe anakunywa.
Mimi naitwa Mr. Severin Mduda.
Balozi.
Tunawasihi vijana wajaribu wasiwe wanafanya mambo kihuni, waache kunywa mapombe makali, waache kutumia mirungi, kunywa bangi. Ndio vitu hivi vinavyosababisha watu wanaletea maisha yao yanakuwa yanaharibika. Waache kabisa. Tunajua tu kwa sababu hali halisi ndivyo ilivyo, walio wengi wanakufa vifo vya ajabu ajabu tu. Yeah. Ni vifo vya ajabu ajabu tu. Sisi kama viongozi tunasema hivi kwamba vinavyoletelea watu ni ulevi. Yeah. Pombe kwanza. Kumsaidia sasa anaishi peke yake, utajuaje? Yeye anakunywa huko, anarudi zake huko mjini kutembea huko. Akitoka kule anakuja zake ndani, anajifungia ndani, analala. Na huyu kijana nimekuta amejifungia ndani. Ametia komeo ndani. Yote hii labda tunasema hivi ni ulevi ndio unasababishia, hasa pombe. Anatoka anatembea huko, ni kwamba aliingia hapo ndani ikaonekana mtu ana alama, alijiumiza, aliangukia kitu, aliangukia kwenye jiko hapo, ndio nimeona vitu kama hivyo.
Akaangukia kwenye kichwa.
Akajiumiza kwenye pua hapa basi. Nikaona ni ulevi ndio umesababisha. Kwa sababu kama angekuwa mtu mzima singeanguka. Akaangukia vifaa vyake ndani pale kwenye majiko hapo. Tafsiri yake ni kwamba alikuwa amelewa, amekuja pale akaingia ndani akafunga mlango, akajifungia ndani, akaingia zake kulala ndani pale. Basi dalili ndio hizo.
Kwa ni yeye halisi, ni yeye.
Ni yeye mwenyewe, yes, ni yeye, sio mtu mwingine, ni yeye mwenyewe.